Oya, tuseme tuende mbele turudi nyuma. Katika uombaji huu wanavyoomba hivi, maji lazima akimbie. Kama huku kwetu yako hivi,
We, oya, tusidanganyane.
maji lazima akimbie.
Sio ile miaka kina Musa hii eti utachapa bahari kwa fimbo ikatoka.
Sasa kama jirani pale katuambia maji yamo. Sasa na uombaji huu tunaousikiliza huku ndani,
Aombei maji sasa na yeye.
maji lazima akimbie, maji lazima yatoke. Mimi nakwambia kweli, maji lazima yatoke.
Aombei maji. Yaani aombei maji. Pastor yeye anachokitaka ni mkono uende lodi.
Wewe unapata dhambi.
Unaongoza? Hujasikia anasema ukanisamee Bwana. Hujasikia anasema ukanisamee Mungu wangu. Aseme tu ukatuondolea hata hii lodi ya mvua mafuriko hii Dar es Salaam. Yeye anasema ukatusamee. Sadaka weka hapo. Yaani sadaka yeye ndio cha kwanza. Hao wachungaji wa Dar es Salaam wao.
Oya, sisi tunaishi hii ni Dar es Salaam. Alafu kuna watu wanaishi Dar. Watu wanaishi Dar ni wale wanaokaa Masaki, Tabei, Mbezi, sijui nanipata. Ila sisi huku tuliko mwanangu ni hatari. Hizi mvua za siku 3 hizi za sasa imejaza ghetto. Kwa mwanangu hapa. Maji yamejaa.
Sema ni baridi. Sema ni baridi lakini nini? Tutafute hela wanangu, tutafute hela. Hela ndio kila kitu. Yaani kama hauna hata hayo maombi tu unayoyasikia hapo mbele yako, kama una hela ni sawa na bure. Hayo maombi unayosikia kama una hela ni sawa na bure. Maana mchungaji mwenyewe tu anataka aone sadaka yako, yaani aione mkononi. Sio eti wanasema eti ufiche mkono wa Lord usione, ila mchungaji anataka aone sadaka yako. Uone kama ni wizi, tunabondwa. Angalia sasa lodi tunayokaa, muonyeshe huko lodi.
Tafuta hela, uache kuoshea maji. Huyu atafute hela, aache kuoshea vyombo maji machafu. Maji ya mvua haya. Halo. Halo. Hapa maji ndo yanaanza kutoka sasa hivi. Ila maji ya sasa yalikuwa ni mengi hatari.